Nimeiona posti.
Eh.
Kwa kifupi, sisi hapa hatujui sheria za mipira, washabiki kama sisi, mimi sijui sheria za mpira, lakini ukiona kitu kinapostiwa na watu wenye akili timamu ujue hiki kitu kiko sahihi.
Eh. Eh.
Kama Yanga tumeshindwa kesi kwamba tumeshindwa, mimi nasema kwamba tulikuwa hatutaki kucheza, sio tunamuogopa Simba kwa ajili tunamuonesha.
Mm. Eh. Eh.
Sasa inayotakiwa tunataka tupangiwe tarehe ni lini tumkaribishe huyu Koro aje tumbomoe. Mechi inachezwa, tunacheza mechi na akiingiza kikosi kitachomfuata Simba, narudiani tena, kitachomfuata Simba hakuna cha mabouncer, hatujatuma mabouncer sisi, yeye mwenyewe.
Wewe. Eh. Eh. Eh? Walisema Simba kwamba nyinyi mlisema bouncer.
Sasa ndugu mwandishi wa habari, wewe unakuja na basi limejaa mbuzi weupe, wanaenda kufanya nini mle? Kuna machinjio, lazima tuzuie mbuzi.
Kwa hiyo walikuja na mbuzi.
Walikuja na mbuzi 30 weupe, alafu hao mbuzi wamepakatwa na wazee.
Mambo vipi?
Aisee, mambo poa, mambo tunamshukuru Mungu.
Mambo yanaenda? Eh.
Tumebeba kombe la Muungano, kombe la Muungano tumelibeba, tuna furaha.
Eh. Eh.
Hili ndio kombe lina thamani, hili ndio kombe bora, tumeshalibeba. Huyu Max Nzengeli sio mchezaji wa kawaida kwenye klabu ya Yanga. Max Nzengeli ni hatari, mtoto wa kuchomekea. Huyu ni mchezaji barani, ni hatari. Huyu ndio mchezaji unaomtaka, bonge la shuti, bonge la goli. Kuna bwana harusi, ndugu mwandishi wa habari, huyu mchezaji sio katoka mbinguni. Huyu injinia inabidi tumbane, atuambie vizuri, asitudanganye. Injinia wewe ni muongo. Hawa wachezaji wa Yanga sio wachezaji, hawa ni majini. Hawa ni majini. Watu wanakimbia. Max Nzengeli, Max Nzengeli. Nimesema hivi Mnyasa, mimi kwa jinsi nilivyo, ningelikuwa na shamba, ningeenda kauza shamba kamba Max Nzengeli.
Ah?
Tumeshabeba kombe la Muungano. Tunalileta pale Jangwani, makombe yako hivi. Kama wewe ni mwana Yanga, unaipenda Yanga, uko kwenye starehe. Watu wanasema eti yo, starehe ya kwanza ni kwichi kwichi. Starehe ya kwanza ni kuangalia kikosi cha Yanga kinavyopiga mpira. Ile jezi nyeusi, uwezo Yanga akavaa jezi nyeusi ukapata matokeo. Ile jezi nyeusi imebarikiwa. Jezi nyeusi ni hatari. Watu wanakimbia. Hey, Mungu asante sana. Huyu injinia, rais wa Yanga, wa klabu ya Yanga, kama atakuwa na matatizo Mungu muepushe matatizo yote, unipe mimi. Wana Yanga tumepata jembe. Huyu injinia ni hatari.
Kwa hiyo bwana Shetani umefurahi sana yani.
Yaani fulani nionayo ni kubwa sana.
Eh.
Leo nalala na sinzia.
Eh bwana eh. Wewe. Ubingwa huo umechukua.
Ubingwa huu ni ubingwa. Ili kombe ambalo tunalibeba lina thamani kubwa kuliko gorofa, kuliko gorofa la Ubungo.
Lakini watani zenu Simba anasema eti kwamba kombe la Muungano na kombe la shirikisho barani Afrika. Wenyewe wanasema kombe la shirikisho Afrika lina thamani kubwa eti.
Haya masuala ya kwanza ya CAF tunaweka pembeni, tunakuja ndani.
Wewe.
Lazima kwanza na huku ndani tukujadili.
Wewe.
Huku ni ndani. Lile la CAF achana nalo.
Eh.
Lile ni kombe lingine, lile linatambulika duniani.
Eh.
Sasa tunakuja la Tanzania na Zanzibar.
Eh. Eh.
Kombe la Jamhuri ni bonge la kombe, ni bonge la kombe.
Eh.
Kwa kifupi nataka niwaambieni wana Yanga, hii Yanga, kila mwana Yanga tuipigie makofi.
Mm.
Hii Yanga itatufikisha tunakotaka. Na mwakani klabu bingwa naenda kuwa Yanga mtetezi.
Ah?
Naenda kuwa Yanga mtetezi. Tumefanya mambo makubwa, tumeshabeba kombe. Kesho tunaenda kulipokea kombe la Muungano, tunalipeleka pale Jangwani.
Kesho hiyo.
Tumefurahi sana Tunafurahi sana mimi.
Ah?
Tunafurahi sana. Ngoja kwanza, unajua ni nini? Furaha waka zinaendaga na nani hapa? Ninakwenda narudi. Hiyo ni tarabu. Huko ndo nilikoegemea. Haya nifiki inshallah. Kwanza mapenzi safari. Ujana ni maji ya moto. Ngororo, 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 ngororo.
Shetani mpaka unacheza.
Unajua ni furaha bana. Unajua ni furaha.
Eh.
Tunashukuru wana Yanga tumesikilizwa. Inshallah mambo yetu wana Yanga yamenyoka. Wana Yanga tunatembea kwa mapana. Tunalinga sie. Tin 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 tin. Aisha, asante bwana. Unajua Yanga inavyokuwa inashinda, kila mwana Yanga anasikia furaha. Unajua watu wanasemaje? Eti starehe ya kwanza ni kwichi kwichi. Hiyo sio starehe ya kwanza. Starehe ya kwanza ni kuangalia kikosi cha Yanga kinavyocheza. Starehe ya kwanza ni Yanga. Na waambieni Watanzania wote, unapokuwa unaishabikia klabu ya Yanga, uko kwenye starehe ambayo inakupa furaha. Ndugu mwandishi wa habari, mimi naongeeni kitu. Watu mnavyotuona hapa, watu tuna mikopo, tunadaiwa makausha damu, riba hatuna. Wake zetu wanatusumbua, 50,000 kwenda kunywa bia hatuna. Maisha ni magumu magumu, kitu cha kutupa furaha hatuna. Lakini ukikaa kwenye kibanda ukaiangalia Yanga au uwanjani ukaiangalia Yanga, unafurahi, unasikia raha, roho yako inakuwa safi. Tumeshambeba mwali Jangwani, tuna furaha sana mwanangu.
Eh bwana Shetani, ukiachana na hili la kuchukua ubingwa, Bwana, kuna issue ya Yanga imeshindwa kesi ya dabi.
Nimeiona posti. Kwa kifupi, sisi hapa hatujui sheria za mipira, washabiki kama sisi. Mimi sijui sheria za mpira, lakini ukiona kitu kinapostiwa na watu wenye akili timamu, ujue hiki kitu kiko sahihi. Kama Yanga tumeshindwa kesi, kwamba tumeshindwa, mimi nasema kwamba tulikuwa hatutaki kucheza, sio tunamuogopa Simba kwa ajili tunamuonesha. Sasa inayotakiwa tunataka tupangiwe tarehe ni lini tumkaribishe huyu Koro aje tumbomoe. Mechi inachezwa, tunacheza mechi na akiingiza kikosi kitachomfuata Simba tarehe kipangwa.
Wewe
Sio kama umenielewa hapa au hujanielewa?
Kwa hiyo mtamfunga Simba.
Tutampiga magoli mengi, tutamuua. Kesi imeisha kwamba Yanga tumeshindwa mechi kwa kanuni niliyosikia mtandaoni, japo sijathibitisha. Sasa tunataka Koro aje. Yes, kaingia kwenye nani?
Kwa hiyo safari ya mtatuma mabaunsa.
Hakuna cha mabouncer. Hatujatuma mabouncer sisi, yeye mwenyewe.
Walisema Simba kwamba nyinyi mlisema mabaunsa.
Sasa ndugu mwandishi wa habari, wewe unakuja na basi limejaa mbuzi weupe, wanaenda kufanya nini mle? Kuna machinjio, lazima tuzuie mbuzi.
Kwa hiyo walikuja na mbuzi.
Walikuja na mbuzi 30 weupe, alafu hao mbuzi wamepakatwa na wazee. Basi la gari la nini la wachezaji liko kule nyuma, wanakuja kufanya nini? Wakija na mbuzi tunawazuia. Mwaka huu wanasema tutakuja na nguruwe. Wakija na nguruwe tunawazuia. Sisi tunataka waingie wao kama wao. Ndugu mwandishi wa habari, nikwambieni kitu. Hivi unavyoona Simba akipigwa mara ya tano mfululizo, unafikiri washabiki wa Simba watakaa sawa? Wataharibika kisaikolojia. Inabidi waje watafutiwe madaktari wa kutibu akili. Sasa nawaambieni ukweli wana Simba, mkiingiza kikosi tumeshindwa kesi, mkileta kikosi tunawapiga goli 4. Alafu mje mtuambie ubaya ubwela kule kwa CAS, sio kwa Yanga.
Kwa hiyo Yanga lazima icheze uwanjani.
Nakwambia lazima tunache kama kona sheria. Mimi kwambiaje, kwa upande wangu mimi binafsi sheria za mipira sijui. Mimi nawasikiliza wale wakubwa wangu wakina engineer. Kama imepostiwa tumeshindwa kesi, basi tunacheza nini mechi? Hatumuogopi Koro.
Kwa hiyo safari hii lazima kipigwe.
Nakwambia tutachomfanya Simba, tumfanya akiingiza kikosi tutalipisha kisasi. Akuja katuharibia mechi, katulia mtu kule Mbeya, tutambomoa mengi sana. Hii ndio Yanga.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela huo.
Ubaya ubwela, ubaya ubwege. Ubaya ubwela ni kitambaa cha kufutia mafua. Unatujua sisi, hii ndio Yanga.
Wewe.
Ina watu, Yanga kubwa, Yanga pana, mguu mmoja wa Yao Kouassi, sasa na kikosi chote cha Koro. Tuna Djigui Diarra Mdakaladi. Pale roundabout kuna Ucho, kuna Mzize mtoto wa Kitanzania anakimbia kuliko swara. Ndugu mwandishi wa habari, unaniambiaje? Engineer unavyomuona muona ni mtu wa kawaida, ana muhuri wa Mungu, nendeni ukaiongoze Yanga. Hii ndio Yanga inafurahisha. Kama wewe unaishabikia Yanga, uko kwenye sehemu ya kufurahi. Wote wanasema eti yo starehe ya kwanza sio kwenda sio kula bia, sio kula biriani. Hizo sio starehe. Starehe ya kwanza ni kuangalia pira la Yanga linavyochezwa.
Bwana, unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa?
Mashabiki wa Simba ni kwamba wasubiri tarehe wamuone nani? Wamuone nani huyu hapa Berkane atachowafanya pale. Wale watu wanabebwa kwanza na nani? Na VAR.
Simba anabeba?
Na VAR inambeba.
Kwa nini anasema anabeba na viatu?
Narudieni tena, kila mtu anamjua msanii. Msanii waga wajui kuigiza, waga wanabebwa na kompyuta. Kwa hiyo Simba naye akabebwa na VAR. Lile pira alilolipiga sio yeye. VAR amembeba, wanabebwa na marefa. Isingekuwa marefa wasingefika hapa. Hata wakichukua kombe watakuwa wamebebwa na nini? VAR. Lakini sisi Yanga hatubebi. Watu watofautishe kati ya kombe au watu watofautishe kati ya viatu vya dhahabu na ndala za chooni. Viatu vya dhahabu ni klabu bingwa. Siko umenielewa hapo? Alafu ndala za chooni ndio shirikisho. Kwa hiyo watu waelewe kabisa M na W ni tofauti. Jumulisha na X ni tofauti. Dunia ni duara, kichwa cha mwanadamu ni duara, mpira ni duara, lakini mpira ligi ikiisha unasimama. Mwanadamu akilala kichwa chake kinasimama. Dunia inazunguka maisha yake yote, ikisimama watu wote tunakufa. Kwa hiyo dunia ndio Yanga. Sisi tunazunguka kutafuta furaha.